Wamejeruhiwa, lakini hapa kwa Yesu tunatoka tukiwa tumepona. Yes. Kama kuna mapepo mengine yalikuwa yanakushikashika, hapa kwa Yesu tukirukaruka yanaondoka. Unatoka ukiwa mtu huru. Haleluya. Haleluya. Kwa Yesu unatoka umechoka, kwa shetani wanatoka wamechoka, wanatoka wamejeruhiwa, lakini kwa Yesu tunatoka tumetiwa nguvu, tunatoka tumefunguliwa, tunatoka tumeponya, tunatoka tumekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio uzuri wa Yesu. Zamani tulikuwa tukienda kwa disco tunakesha tukicheza, wengine tunatoka tumepigwa huku. Umepatikana unacheza na msichana wa wenyewe unapigwa ngumi huko kwa sababu ni usiku unatembea tembea, wengine umeporomoka, umeingia kwa maporomoko, ukifika nyumbani umechoka. Lakini hapa kwa Yesu twashinda tukirukaruka na hatuchoki, bali twatiwa nguvu. Tunapunguza uzee, magonjwa yanaenda, mapresha zinatoweka, masukari zinatoweka, makansa zinatoweka, mastroke zinatoweka, mapepo na majini yanatoweka, na tunakuwa huru kwa sababu ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuta wa Yeriko ulivunjwa na kelele kama shangwe na kelele kama hizo. Hakuna kitu kilitumika. Waliambiwa na Mungu, mtazunguka siku 7, ya 7 shangwe na vigelegele, na ukuta utaanguka, na ukuta ukaanguka kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiambiwa ruka ruka, wewe usione sasa mimi ni mgonjwa. Achana na Yesu. Mzee wangu yule ameshuka kwa pikipiki mwenyewe. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Huyu mzee leo ameshuka kwa pikipiki mwenyewe. Huyu mzee ametembea leo mwenyewe.